Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Emurua Dikiir, matokeo yameanza kuhesabiwa na habari zinasema ya kwamba former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua chama chake ndio kinazidi kuibuka mshindi, ndio kinazidi kuongoza sasa hivi. Kabla hatujaendelea kwa kiundani, watazamaji wangu, kuwafahamisha kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir ambapo zoezi la uchaguzi mdogo linaendelea sasa hivi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, muweze kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto na UDA kwa ujumla kuona ya kwamba bado kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir wanaendelea kushindwa sasa hivi licha na kuwa wamekuwa wakijiandaa kwa kipindi kirefu ili kushinda kwenye hiyo nafasi, lakini sasa uwepo wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, unazidi kuwa tishio na kikwazo kwa UDA na serikali ya Kenya Kwanza kwa kiujumla. Kuna matokeo, watazamaji wangu, ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, masaa machache tu baada ya ili zoezi la upigaji kura kuanza, na matokeo ambayo yanapatikana sasa hivi ni kwamba DCP, yule candidate kutoka kwenye upande wa DCP Vincent Rotich anaongoza kwa asilimia 65 ya kura zote ambazo zimepigwa kufikia sasa hivi. Sio kura zote ambazo zimepigwa mpaka majioni, watazamaji wangu, ni mpaka sasa hivi zile kura ambazo zimepigwa kule Emurua Dikiir zinaonyesha kwamba DCP candidate Vincent Rotich anaongoza na asilimia 65. Anayekuja namba 2, watazamaji wangu, ni David Keter ama Dollar Line kutoka kwenye upande wa UDA, naye amejizolea asilimia 15. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi na bado zoezi linaendelea, huku maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wakiendelea kudumisha amani na utulivu baada ya vuta ni kuvute ama ghasia ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa mapema siku ya leo, ambapo goons walikuwa wamekuja kuvuruga shughuli za upigaji kura kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura. Watu wengine walikuwa wanavamiwa mpaka wakiwa manyumbani kwao, lakini tunashukuru Mungu watazamaji wangu, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi tunaona ya kwamba ili zoezi linaendeshwa shwari, hakuna fujo ambazo zimeweza kushuhudiwa sasa hivi. Kwa hivyo anataka niwapeleke pale ground, watazamaji wangu, muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kujitokeza na kusubiri aweze kujua ni nani ambaye atakuwa anaibuka mshindi. Lakini mpaka sasa hivi, watazamaji wangu, dalili zinaonyeshana ya kwamba hakuna yule ambaye atamuweza Rigathi Gachagua pale Emurua Dikiir. Wananchi wameamua hawataki mambo ya UDA, hawataki mambo ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo maamuzi yao ndio yatakuwa yanawapatia kiongozi mwingine, bali sio matakwa ya serikali, kwa sababu hizi juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanywa mpaka goons wanaletwa pale ground ni kuwatishia wapigaji kura wasije wakamchagua Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ninakuomba kabisa vizuri kwa unyenyekevu. Wewe ni president wetu, wewe ni jamii ya Wakalenjin. I want to tell you, wewe ulienda kwa mlima ukaenda kuomba kura wa Kikuyu, wewe ndio ulituletea Rigathi Gachagua. Hatujui mulikosania nini. Wacha Emurua Dikirr usikuja kuinterrupt.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua tulijua kupitia rais wa Jamhuri ya Kenya na tukapenda kwa sababu alikuwa anaheshimu Mheshimiwa Ng'eno. Wakati alikuwa deputy president alikuwa anatembea na Mheshimiwa Ng'eno. Wakati Rigathi alikuwa anatembea hapa Rift Valley alikuwa na Ng'eno. Tukajua huyu Rigathi ni rafiki ya Mheshimiwa Ng'eno, na mwenye alitangaza kifo ya Ng'eno ya kwanza ni Rigathi, kwa sababu ni kama alisikia uchungu kama sisi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuache sisi kama watu wa Emurua Dikiir, tutafute kiongozi wetu ambaye atatuchunga kama Mheshimiwa Ng'eno ambaye ametuacha hapa dunia.
Mheshimiwa Rais, ninakuomba kabisa kwa unyenyekevu. Hapa ni Emurua Dikiir na tunasema ya kwamba Ngong Sema ya kwamba alikuwa anaongea na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is our friend. Rigathi Gachagua ni mtu ametushika mkono, na tunasema ya kwamba wacha Riggy G akae vizuri na watu wa Emurua Dikirr. I want to tell you, my friend, ninakwambia tukiheshimu Mheshimiwa Rais, ninakuomba kabisa vizuri kwa unyenyekevu, wewe ni ndugu yetu, wewe ni president wetu, wewe ni jamii ya Wakalenjin. I want to tell you, this is our constituency, this is Emurua Dikirr. We have our constituency that is called Emurua Dikirr constituency. I want to tell you, wewe ulienda kwa mlima ukaenda kuomba kura wa Kikuyu, wewe ndio ulituletea Rigathi Gachagua. Hatujui mulikosania nini. Wacha Emurua Dikirr usikuja kuinterrupt. I want to
This morning, I've woken up at 5 a.m. to come and vote in my polling station, and the voter turnout is impressing. There is peace everywhere and there is calm. There is mutual coexistence for voters, and that is encouraging. I've voted for my MP that I've elected him today, expecting him to deliver on his mandate. What is expected here in Emurua Dikirr is the constitutional roles of the Member of Parliament. We as the voters and opinion leaders of this area, we have done enough mobilization. We have talked to our members of the community on the importance of a voting process. So we are expecting the voter turnout to be higher than it was during the nomination process.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, sasa hivi kuna hali ya utulivu na wapigaji kura wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na wako hapa wapige kura, wasubiri matokeo, walinde kura zao na kuhakikisha kwamba hakuna fujo na ghasia ambazo zitaweza kushuhudiwa, na pia kuhakikisha hakuna malpractice ama mambo ya kuiba kura ambayo yatashuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura, kwa sababu kumekuwa na mtindo ambao umekuwa ukishuhudiwa. Unaona ya kwamba kuna maagent ambao wamekuwa wakiwaonga wananchi, wanawapatia pesa. Wewe ulikuja pale ukitaka kumpigia kama ni Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP, lakini ukifika pale unaona ya kwamba kuna agents wa UDA ambao wanakupatia pesa mingi mpaka unabadilisha msimamo wako wa kutaka kumpigia kiongozi wa DCP. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yanazidi kutulia licha na vuta ni kuvute ama ghasia ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa hapo awali, ghasia zilizosababishwa na goons ama watu ambao wanaaminika ni supporters wa kutoka kwenye upande wa UDA. Na pia habari zingine zinasema ya kwamba idadi kubwa ya wapigaji kura ambao wameweza kujitokeza hapa siku ya leo ni watu ambao ni wa miaka 40 kwenda juu. Vijana wako wapi? Mbona hawajitokezi? Na wao ndio walikuwa mstari wa mbele kutumika na wanasiasa mpaka wanatumika kama goons, wanatumika ili hali hawana kura. So watazamaji wangu, kazi ni kwa vijana, wahakikisha kwamba wamejitokeza waweze kuchagua viongozi, kwa sababu ni hawa vijana ndio tunawategemea pale mwaka wa 2027 waweze kubadilisha uongozi kama kweli wamechoka na uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya matokeo ambayo tunayapata sasa hivi. Ni habari tu ambazo zimeweza kukua leaked kutoka pale IEBC zikionyeshana ya kwamba DCP Vincent Rotich ndio anaongoza na asilimia 65, alafu Dollarline anaongoza na asilimia 15. Unaona kweli hizi habari ni za ukweli, DCP itashinda kule Emurua Dikirr, ama mwisho wa siku ama at the end of the day UDA itakuja kuibuka mshindi. Na kama uko pale ground, mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Hali iko vipi sasa hivi? Mnaona kulingana na maoni ya wananchi pale ground, ni nani ambaye ataibuka mshindi? Ni Dollarline ama ni Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.